Mzingo wa habari. Tunaanza na habari za kitaifa.
Baraza la Taifa la Mtihani Tanzania limetoa tahadhari juu ya udanganyifu wa mitihani ya kumaliza elimu ya msingi kwa mwaka 2024, ambapo kesho Jumatano watahiniwa 1,230,780 wanatarajiwa kufanya mtihani huo. Kauli hiyo ya NECTA imetolewa hii leo na mtendaji wa baraza hilo Said Mohamed, ambapo amesema kuwa mtihani huo utafanyika kwa siku mbili, yaani kesho Jumatano na kesho kutwa Alhamisi ya juma hili.
Nitoe wito kwa wanafunzi, baraza linaamini kuwa walimu wamewaandaa vizuri kwa kipindi chote cha miaka 7 ya elimu ya msingi kuanzia 2018. Hivyo ni matarajio ya baraza kuwa wanafunzi watafanya mtihani huu kwa kuzingatia kanuni za mitihani. Aidha, baraza halitarajii kuona mwanafunzi yoyote kujihusisha na vitendo vya udanganyifu. Mwanafunzi atakayebainika kufanya udanganyifu, matokeo yake yatafutwa kwa mujibu wa kanuni za mitihani.
Aidha, mtendaji huyo wa NECTA amesema kuwa baraza halitosita kukifuta kituo chochote cha mtihani ambacho kitabainika kuhatarisha usalama wa mitihani hiyo.
Baraza linawataka wamiliki wa shule kutambua kuwa shule zao ni vituo maalum vya mitihani na hivyo hawatakiwi kwa namna yoyote ile kuingilia majukumu ya wasimamizi wakati wa ufanyikaji wa mtihani huu. Baraza halitasita kukifuta kituo chochote cha mitihani endapo litajiridhisha pasipo shaka kuwa uwepo wake unahatarisha usalama wa mitihani ya taifa. Aidha, wakuu wa shule watatekeleza majukumu yao kwa kuzingatia mwongozo wa usimamizi uliotolewa na baraza na kuepuka kuingilia usimamizi wa watahiniwa ndani ya vyumba vya mitihani.
Mtihani huo wa kumaliza elimu ya msingi kesho utakuwa na watahiniwa 564,176 sawa na asilimia 45.84 ambao ni wasichana, na wavulana ni 666,604 sawa na asilimia 54.16. Tukielekea jijini Arusha, waziri wa mipango na uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo amesema kuwa ili kuvutia masuala ya uwekezaji nchini ni vyema uzalishaji wa ndani na nje ya nchi ukaenda sambamba na uwekaji wa akiba kulingana na idadi ya watu kwenye familia. Profesa Mkumbo amesema hayo wakati akifungua mkutano wa asasi za kiraia unaofanyika jijini Arusha, ambapo amesema pamoja na yote Tanzania imepiga hatua kwenye eneo hilo.
Saving maana yake ni kwamba inategemeana na idadi ya watoto ulionao. Tafiti zinaonyesha kwamba unapokuwa na idadi kidogo ya watoto ndipo unakuwa na uwezekano mkubwa wa kuwekeza. Watoto wengi, uwezekano mdogo wa kuwekeza. Na hii wala sio ajabu, ni kwamba unapokuwa na watoto wengi inamaanisha utahitaji fedha nyingi zaidi kuhudumia familia yako. Uwekezaji wa kwanza ambao tunaujua duniani kote, nchi zote ambazo zimepiga hatua walianza kuwekeza wapi? Walianza kuwekeza, hatua ya kwanza ni kwenye elimu. Kila mtu awe na uelewa wa msingi, ajue kusoma, kuandika na kuweza kupata maarifa. Na sisi kama nchi hilo tumeshalifikia. Zaidi ya 80% ya Watanzania wanajua kusoma na kuandika.
Mkutano huo wa asasi za kiraia unatarajiwa kufanyika kwa siku 6 ukihusisha shughuli mbalimbali ikiwemo midahalo na mijadala mbalimbali ya wadau.
Mzingo wa habari unakupeleka katika habari za biashara.
Zaidi ya shilingi bilioni 1.4 zimepangwa kutumika katika kutekeleza miradi 20 ya wafanyabiashara wadogo ijulikanayo kama Funguo Programs, shirika la maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP limearifu. Naibu Waziri katika Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji Stanislaus Nyongo ametoa kauli hiyo wakati akizindua ufadhili huo jijini Dar es Salaam, ambapo amesema kuwa programu hiyo italeta tija kwenye uchumi, kwani inakwenda kutengeneza vyanzo vipya vya mapato kupitia kodi na kutoa ajira kwa Watanzania. Mradi huo wa mwaka mmoja umelenga kuwainua wafanyabiashara wadogo ili waweze kukuza biashara zao na kuwa wafanyabiashara wa kati na wakubwa siku zijazo. Meneja wa mradi huo kutoka Funguo Programs, Joseph Manirakiza, amesema asilimia 40 ya ufadhili huo utatekelezwa kwenye miradi ya kibunifu ya wanawake.
Unaendelea kusikiliza Mzingo wa Habari, na sasa ni habari za mataifa ya Afrika.
Imeelezwa kuwa takriban watoto milioni 2.4 walioko Magharibi na Afrika ya Kati wameshindwa kuendelea na masomo kutokana na mizozo. Hii ni kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa.
Takwimu hizo za Umoja wa Mataifa zinaonyesha kuwa zaidi ya shule 14,000 zilifungwa katika robo ya pili ya mwaka huu katika nchi 24 zilizo kati ya Sahara na Kongo. Takwimu za Umoja wa Mataifa zimebainisha kuwa shule 1457 zililazimika kufungwa tangu mwanzoni mwa mwaka, ambapo jumla ya watoto milioni 57 wenye umri kati ya miaka 5 na 14 wa magharibi na katikati mwa Afrika kwa sasa hawahudhurii masomo kutokana na mizozo inayoendelea. Baraza la Wakimbizi la Norway, wakati wa maadhimisho ya siku ya kimataifa ya kulinda elimu dhidi ya mashambulizi, limesema kuwa mataifa yaliyoathiriwa zaidi ni pamoja na Burkina Faso, Mali, Kameruni na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na taarifa kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zinaarifu kuwa mapigano baina ya waasi wa M23 na makundi yanayoshirikiana na jeshi la Kongo yameingia siku ya pili hii leo. Yameingia siku ya pili hii leo mashariki mwa DRC. Taarifa hizo zinaeleza kuwa mapigano hayo makali yametokea karibu na mji wa Muheto katika eneo la Masisi na kusababisha watu wengine kuhama makazi yao licha ya kwamba madhara ya mapigano hayo bado hayajaripotiwa. Mapigano hayo yamesababisha wakazi wa eneo hilo kuelekea mitaa ya Kahanga na Buzihe kulingana na chanzo cha afya. Pande zote mbili zinatuhumiana na kulingana na wakazi, wazalendo walifanikiwa kuwarudisha nyuma wapiganaji hao wa M23 kutoka katikati mwa Muheto, lakini wapiganaji hao walichukua udhibiti wa ngome kwenye miinuko ya mji wa Munanga, Buzihe, Kibirwa na Mumba.
Mzingo wa habari unakuletea habari za kimataifa.
Zaidi ya droni 140 za Ukraine mapema hii leo zimeripotiwa kulenga mikoa kadhaa ya Urusi, ukiwemo mji mkuu wa Moscow na maeneo ya jirani. Maafisa wa Urusi wameripoti taarifa hiyo. Maafisa hao wamesema kuwa hilo ni moja ya shambulio kubwa zaidi la ndege za drone kufanywa na Ukraine kwenye ardhi ya Urusi katika vita vya zaidi ya miaka miwili. Gavana wa mkoa wa Moscow, Andrei Vorobyov, amesema kuwa majengo mawili ya makazi katika mji wa Ramensk nje kidogo ya Moscow yalishambuliwa na ndege za droni na kisha kuwaka moto. Shambulio hilo pia limesababisha mamlaka kuvifunga kwa muda viwanja vya ndege vitatu nje ya Moscow, na kulingana na taarifa ya Wizara ya Ulinzi ya Urusi, kiasi cha ndege 144 za droni za Ukraine zimedunguliwa katika jumla ya mikoa 9 ya Urusi. Na watu wasiopungua 40 wameuawa na wengine 60 kujeruhiwa baada ya shambulizi la Israel kwenye kambi ya Palestina waliokimbia makazi yao kutokana na vita vya Gaza. Maafisa wa Palestina wamethibitisha idadi ya vifo hivyo na kusema kuwa shambulizi hilo limetokea hii leo, huku Israel ikidai kuwa inawalenga wanamgambo wakuu wa Hamas, madai ambayo yamekanushwa na kundi hilo. Shambulio hilo ni miongoni mwa mashambulizi mabaya zaidi kuwahi kutokea katika eneo la Muwas lenye kambi za mahema zenye msongamano wa watu katika mwambao wa Gaza. Itakumbukwa kuwa Israeli ilitenga eneo hilo kuwa eneo la kibinadamu kwa maelfu ya watu wanaotafuta hifadhi kutokana na vita vya Israel na Hamas, na kueleza kuwa inajizuia kuwadhuru raia wakati wa mashambulizi yake na kuwatuhumu Hamas kwa vifo vya raia kwa sababu mara nyingi wanaendesha harakati zao katika maeneo ya makazi.
Zipokee sasa hivi.